Hiyo yote unasema sikubaliani na hiyo. Lakini msichana wako lazima nitamduga mimba ili usikie uchungu ile tunasikia hata sisi
Hey.
Nani huyu?
wazazi na familia yetu.
Nani huyu aliye?
Leta hii simu. Hebu leta hii simu.
Mzee wacha hizo bana.
Siwezi mambo yenu hata sitaki.
Unaenda wapi?
Leta hii simu.
Siwezi.
Hakuna, lazima nijue ukweli leo. Mbona unanificha? Lazima nijue ukweli. Catherine ni nani?
Mzee uongee naye.
Catherine ni nani?
Simjui.
Catherine ni nani?
Simjui.
Kwa nini unataka kuwekana mimba?
Hakuna mimba.
Kwa nini unataka kuuana?
Hata hakuna kuua.
Wacha nikwambie. Kama umekuwa ukinitumia hizi miezi, hebu simama unaenda.
Wacha niende.
Sawa.
Mbona unaitika unasema uko sawa?
Si yuko sawa.
Hebu hapo.
Akiwa na mtoto wake wa huyu akiwa bibi yake si yuko sawa. Hapo haitaendana.
Hey.
Mama, nikuulize swali.
Eh.
Unavutanga bangi kidogo. Nini?
Uchawi kwa
Hebu tuambie hiyo ni nini?
Mzee.
Kumbe wewe ndio wewe sikiza, kumbe wewe ndio unakulanga hata mwanangu wewe.
Tueleze hiyo ni nini wewe? Eh? Tueleze hiyo ni nini? Eh?
Kumbe wewe ndio unakulanga
Hii ni nini?
Hiyo ni nini?
hata.
Hold on kiasi manze. Before you continue watching, we are here to advertise jobs. If you have a job to advertise like furnitures, plots, lands and apartments. Unataka kuuza ama unataka kurendisha ama unataka kununua, we are here to advertise as Wana Kituo Smart KE TV. Without forgetting, pia tunauzanga dawa za herbal, dawa za kienyeji, dawa kama za kuumwa na tumbo, kuendesha, kufura tumbo, kufura miguu, dawa za ugonjwa za zinaa kama STI na UTI. Tunauza hizo dawa zote kama unaumwa na tumbo na kama bado ukienda period unaanza kuumwa na tumbo na kufuga. We are here kuadvertise kazi zetu na kuuza dawa. If you want to reach us, call the number that's on screen or 07 14 15 22 08. You can call us or WhatsApp us. Thank you.
Achana na mtoto wangu. Nataka tutafute sasa solution, imefika mwisho. Sasa niambie mnataka aje? Utaachana na msichana wangu arudi kwa mboma?
Iwapo tutaongea na tuelewane vile nilikwambia. Mimi sina maneno. Sina maneno.
Mimi sina maneno, ndugu yako ataenda, tutampeleka maombi aombewe, hiyo maneno iishe.
Okay. Aya, mimi nataka tuelewane.
Hebu
Nimesema okay, before tuendelee. Mimi nataka tu kila mtu aambie mwenzake pole kwa kelele zimekuwa hapa. Tuongee na hebu ambia hawa pole. Ambia huyu pole. Juu umepigana. Kwanza ambia msichana wangu pole ulimupiga. Mwambie pole.
Sheila, pole kwa kukupiga.
Unapiga Sheila. Wewe na wewe venye mmefight hapa ambianeni pole.
Nisamee.
Mimi nimemsamehea, pole sana kwa hiyo yote imetokea.
Aya, ambie huyu pole.
Hata mimi nimeomba msamaha, pole kwa hiyo.
Ya, mzee. Vita imekuwa hapa yenye haijakuwa. That's why nimekupigia simu kuja hapa. Mimi nimekuja hapa nikapata ati huyu ameleta wajuane na huyu wajue mambo yanaendelea. Na mambo yako hapa hayanihusu hata kidogo. Mimi nataka ukuwe na right ya kuuliza mzee maswali.
Wewe ikuhusu.
Huyu mzee alipatikana na mtoto wa huyu. Na bado hata mpaka anakuambia ni bibi yake mdogo. Nataka umuulize huyu mtu anakuambia ni bibi yako mdogo ni nani? Umenielewa? Bibi yake mdogo ni nani?
Nani?
Na mjue venye tutasolve hii mambo. Hii mambo ni yenu ya familia. By the way, mimi hainihusu. Mzee finya hapa, hatutaki kelele. Finya tu hapo hivyo.
Ni sawa.
Ndo mtuambie hii mambo tunayatatua. Unaweza receive Sija receive.
Mwisho yake ni nini?
Oh.
Mambo, mwisho ya hii mambo ni gani?
Sema.
Umenielewa? Kupiga kelele, wewe unapigia huyu kelele, huyu anapigia mzee, tunakosa kitu inaitwanga respect.
Ni hasira, ni hasira.
Umenielewa?
Mimi kwanza niko na hasira ya mtoto huyu amechukua mtoto wake.
Sasa kila mtu apunguze hasira. Wanaongea na Sara pale.
Isikuwe hata ni Sara unapigia simu hapo.
Msikie mnaongea na Sara.
Isikuwe ni Sara unaongea
Msikie mnaongea na
Hebu
na yeye.
Sara.
kuja hapa tumalizane hii maneno.
Si Sara. Haya, simama hapa.
Kaa hapa.
Haya.
Sio Sara.
Mwenye ako na swali kuuliza mwingine aulize bila vita.
Ehe.
Karibu.
Ni sawa.
Nitafanya hivi Margaret, na usikilize vizuri. Huyu alituebea kila kitu. Sasa tutakaa chini tuongee. Tuelewane mtoto atarudi aje na mambo itaisha aje. Kwa sababu kwa vita haitasuluhisha.
Sasa Sasa nikuulize, huyu ndiye aliniambia uko na mtoto wake. Ni kweli ama ni uongo?
Mtoto
Huyo Sara.
Sala, Sala ako.
Umemuoa? Ako.
Ni wewe uko na yeye?
Ni wewe uko na yeye?
Ni mimi niko naye.
Kimapenzi.
Nilikwambia.
Haya.
Kimapenzi.
Ako na uko na nimesikia.
Umesikia? Kimapenzi ako na yeye kimapenzi. Mtoto wake.
Lakini kama uko na yeye mtoto huyo Sara ni nani kwako?
Mimi sina haja ni nani kwangu. Nataka mahali yetu irudi tu.
Lazima nijue ni nani kwako. Sara ni nani kwako?
Siwaambie bibi yako ukweli ndio mambo.
Sasa
Sasa ukianza kufanya mambo hivi
Lazima uongee ukweli ndio hii mambo
hivyo tu.
haitaenda vizuri.
Hivyo tu.
to solve iishe.
Iishe hivi.
Kwa hivyo Sara ni nani
Wacha
Iishe hivi.
kwako?
Wewe utajua tu.
kuenda enda hivi.
Utajua tu.
Nataka nijue saa hii.
Usijali saa hii. Wacha kwanza.
Mwambie ukweli ndio tujue. Sasa ukianza kuficha hakutakuwa na solution hapa.
Hakutakuwa na solution.
Ongea uko na mtoto wangu kimapenzi.
Wewe unaamini aje?
Si ndio nataka ueleze bibi ndio huyu. Sasa mimi sinajua.
Nataka unielezee.
Ushamueleza.
Mimi sinajua vile si umuelezee ndio huyu.
Ndio mimi hapa nielezee.
Anakuuliza si umwambie.
Vile nimekwambia niko na yeye kwa sababu ya masharti.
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 Sema uko na yeye kimapenzi.
gani? Kwa nini ulichukua mtoto wako unafanya mapenzi na yeye na ni mtoto wako? Unajua ulikosea heshima juu hata
Si mtoto wangu, ni mtoto wa Mutiso.
Ni mtoto wako.
Hapana.
Mutiso ni nani kwanza? Hebu simama.
Mutiso ni nani?
Bwanangu mgani? Sara ni wa Mutiso. Sara ni wa Mutiso.
Nikuulize swali.
Nikitoka kwake, nikitoka kwenu nilikuwa na Sara.
Sara hajui ndugu yangu.
Nakuuliza, nikitoka kwako, nikitoka kwenu, nikitoka
Hajui ndugu yangu kama ni baba yake. Mutiso.
Anajua Mutiso.
kwenu nilitoka na watoto wangapi?
Hajui wewe.
Nikimuuliza Hakujua kama mimi baba
Wewe wacha kudanganywa kitu. Nikitoka kwenu nilitoka na watoto wangapi?
Sasa nikuulize.
Si ulikuwa?
Yeye ni
Unajua
Nikitoka kwa boma yenu huko nilikuwa na ulikuwa nilitoka na watoto wangapi?
Ulitoka na watoto wawili.
Na nini huyu anajifanya ati mambo ya Mutiso?
Sasa tuelezee, Sara ni nani kwako?
Mutiso inaingilia wapi hapa?
Sara ni nani kwako?
Sara. Si nimekwambia?
Ha, ni bibi yako. Lakini unajua hiyo umeleta laana kwa familia, kwa familia. Unajua umekosea.
Hiyo ndio tunataka solution. Ni gani solution?
Umekosea ama hujakosea?
Nimekosea.
Umekosea.
Pole.
Umekubali makosa.
Pole wewe. Lakini huyu haina pole kwake mpaka alete ile kitu nataka.
Unataka nini nilete?
Unataka nini?
Nataka title deed yetu.
Mimi sijachukua kwenu nilitoka bila kitu na kwanza wacha kuniwekelea maneno. Uliona nikitoka nayo?
Hata brother tukienda kwake sasa utasikia akiambia huyu rudisha title deed yetu.
Hakuna kitu nilitoka na yao kwenu.
Sasa akileta
Kama ni unasema ndugu yako ako aje saa hii?
Hiyo mambo. Sasa wewe ulienda na title deed.
Anafanya nini huko? Eh?
Wewe uko na title deed yake.
Wacha kusema mambo ya title deed. Tunaongelea hapa unasema ndugu yako ako aje?
Condition yake ni mbaya.
Hiyo haina shida.
Mimi nataka nataka niulize swali moja.
Tutaenda maombi. Hiyo maneno ishe.
Nataka niulize swali moja.
Na niulize.
Wewe uliroga ule ama hukumroga?
Mimi sijamroga.
Uko na title deed ama hauna?
Sina.
Wewe
Lakini tukienda maombi, si mnasema ni mgonjwa, si ndio?
Tunaweza juaje? Tumekuja hapa tusolve hiyo mambo iishe.
Familia mko wangapi?
Sisi So, tulikuwa watano.
Mko wangapi? Wewe ndo mkubwa.
Mimi ndio mkubwa.
Alafu huyu Mr. Daniel.
Mr. Daniel.
Alafu Shiro, Na hawa ndo wa mwisho mwisho.
na tuna msichana mmoja anaitwa Shiro. Na Njeri. Hao ndio wa mwisho mwisho.
Nyinyi ndo wakubwa. Na wewe ni kama bibi mkubwa.
Mimi ni kama bibi mkubwa.
Mimi nataka tu agree kitu kimoja. Kugombana haisaidii. Wewe unataka aje personally? Wewe unataka
Mimi nataka mzee John aachane na msichana wangu.
Achane na msichana wako.
Juu ni kama babake.
Kama ni babake. Haya, wewe unataka aje na wewe na huyu?
Mimi na huyu ni masharti ya wazazi. Ati lazima huyu mwanamke umfuate hadi arudishe nini?
Arudishe title deed.
Arudishe title deed yenyu. Vitu zingine hazina shida za nyumba, mablanketi manini, title deed peke yake.
Ndio wewe unataka.
Kwa sababu hatujui ni lini tutavamiwa, shamba imenadiwa. Tunaogopa sana.
Unajaribu kuokoa shamba.
Kuokoa shamba yetu.
Haya. Mimi ninauliza maswali. Title deed iko na nani?
Mimi sina. Mimi kila kitu niliacha.
Wewe wenye uliacha title deed uliachia nani?
Mimi niliacha, sikugusa vitu zake. Mimi nilitoka tu na nguo zangu. Title deed iko huko. Yeye ndio alichukua ama sijui.
So wewe ukipata title deed, so unasema we hauachi Sara mpaka title deed ipatikane.
Yaani naweza kubali kuachana na Sara na nimuelezee na nimfahamishe ni kwa nini. Juu ni mzito sana.
Mzito.
Lakini hiyo yote nitafanya huyu akifanya hivyo, kwa sababu huyu anakataa kitu. Wazazi pia, wazazi wanajua pia, hata huyu anajua, hata huyu anajua tu alifagia nyumba kila kitu. Sasa utakataa aje? Utakataa aje?
So huyu anakataa kitu ako nayo.
Kitu ako nayo.
Aya, wewe umesikiza pande zote mbili.
Nimesikiza.
So umesikiza? Huyu anasema ataachilia Sara akiona title deed kutoka kwa huyu. Huyu naye anasema Kenya anataka. Anataka huyu aachilie mtoto wake. Wewe uko hapa kama bibi ya huyu. Wewe mwenyewe unaichukuliaje? Kama wewe uko sawa huyu akiwa na Sara mpaka title deed ipatikane?
Mimi niko sawa akiwa na yeye mpaka title deed ipatikane. Ikipatikana hata kama ni huyo brother in law, tumpeleke maombi, aombewe, akuwe sawa.
Yaani nikuulize, uko sawa?
Kila kitu sawa. Kila kitu
Asikue
Bwanako akiwa na mtoto wangu.
Wacha ongea mali.
Tunatafuta solution.
Wacha ongea.
Juu amesema amemweka ndio title deed itoke kwa, ukirudisha na wewe utapokea mtoto Utapokea mtoto wako.
Hata si kumpokea hata mtoto.
Utapewa.
Huyu hata yeye tunaweza mwambia arudi kwa nyumba tu.
Nani huyo?
Si hata Margaret.
Then
arudie, bwana yake atapona, naamini Mungu atafanya matendo. Bwanangu, ndugu yangu akirudi sawa na wakubaliana atakurudi, si hatutakuwa na shida kwa alikuwa ameolewa ama alikuwa wapi. Juu mali yetu yote itakuwa imerudi, tutakuwa sawa. Kwa hivyo hata akirudi, hata yeye akirudi tunakaa, hata huyu akirudi tunakaa. Lakini bila hiyo.
So huyu alikuwa ameenda wapi?
Huyu nilifika kwa nyumba naye nikakuta alienda.
Huyu ndo alikuwa akufa, amekufa.
Ni Sara nilimwambia.
Wewe ulikufa ukafufuka?
Mimi nilikufa nikafufuka, huyu ndiye alikuwa ameniua.
Wewe
Huyu mtu nakwambia huyu mzee ako na maneno.
Anasema aje?
Wacha nikwambie kitu.
Anasema
Okay, my true fan. Wacha niambie mafani wangu wananiwatch.
Huyu ndio amebeba ila yote
Ama mtu yote anaona. Kuna ukora inaendelea kati ya huyu mama na huyu mzee. Kama Usio unaingilia mtoto wako.
wanaingilia mtoto wangu. Wamebeba
Wacha nikwambie ukora. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie ukora inaendelea hata si ya title. Wacha nikwambie ukora. Ni ukweli wewe ni bibi ya huyu ama umeokotwa hapa ukuja?
Mimi ni ukweli ni bibi yake na tumezaa na yeye watoto wanne.
Mbona unaambiwa ulikufa na unaona ujitetei?
Anasema alikufa na yeye mwenyewe akasema nilikufa na nikafanyaje? Na nikafufuliwa.
Kulingana na penye mnasema. Sio mimi nasema, nyinyi ndio mmesema ni uliambiwa alikufa.
Ulikufa mwaka ngoja, ulikufa mwaka
Mimi sijui nilikufa mwaka gani. Ndio nataka nijue nilikufa mwaka gani. Juu huyu ndio alidanganyana hivyo.
Mimi ndio nidanganyana hivyo.
Na wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Nairobi.
Mimi nataka niulize swali. Wewe uko sawa huyu akiwa na mtoto wake kama bibi yake? Sasa Au uko sawa?
hapana, si uko sawa.
Na mbona unaitika unasema uko sawa?
Si uko sawa. Akiwa na mtoto wake wa huyu akiwa bibi yake si yuko sawa. Hapo haita.
Mama, nikuulize swali. Unavutanga bangi kidogo?
Sifutangi bangi.
Unakunywanga pombe?
Niko sawa. Sikunywagi pombe.
Na unasema iko sawa.
Mama amechanganya.
Hata mimi nimeshindwa ni nini Hii solution itakuwa gani?
sasa mama.
Solution ni gani hapa?
Unawaelewa waulize maswali.
Hata si waulizi na wewe hapa epuka hapa watu Wacha nikwambie kitu
Huyu mama anazidi kunichanganya.
Hebu simama.
Sara alikatalia mzee. Hata mkimwambia kitu asikizi. Naye anaambiwa kila kitu na mzee anasema yeye. Anafanyanga.
Huyu kwanza huyu ndio mchawi. Umekubali huyu ndio mchawi. Nyama huyu ndio mchawi kabisa kwa hiyo ngoma.
Nyamaza.
Sasa nitanyamaza aje? Mtu anaambiwa hivi na anaitikia. Anaitikia. Anaitikia.
Tulia.
Mzee kuna vile anafanyanga watu wake. Akiambiwa kila kitu ni yes baba.
Umeona kimejitokeza? Mimi naingiliwa ni mchawi.
Ama swali ni huyu mzee kuna kitu Huyu mzee
anatumia. Huyu mzee kuna kitu anajua.
mchawi kwa hiyo mbona na
sasa huyu mzee akitaka wewe Sheila umkubali utamkubali na utasema tu ndio baba.
Mimi hata simkaribii.
Ndio nini? Kwa sababu
huwezi kubali.
Mzee wangu Wamechukua
haiko hivyo.
mzee wewe kuna kitu mzee.
Bibi yake
kuangalia kwa mfuko.
Hakuna kitu hata
kuna mzizi unatumia mzee. Hapana mzee. Tukipata mzizi
huyu kwanza ndio Umeona sasa?
mtu ataona anatembeanga nayo.
Hakuna.
Umeona?
Kuna kitu huko ndani.
Kuna nini baba?
Anaongelesha bibi anaitikia.
Wewe rusha rusha mikono hata wewe utaanza kumfuata.
Angalia, angalia, angalia.
Mzee, hii ni nini?
Mumeona? Mumeona hii ni nini anatembeanga nayo?
Mzee unatumia dawa.
Hii ni karwara, ni karwara.
Karwara ndo nini?
Ni karwara ya Gikuyu, ya Gikuyu.
Umeona maneno? Hebu angalieni maneno sasa. Bibi anaitikia kila kitu.
Hii ni nini?
Hebu tuambie hiyo ni nini?
Mzee.
Tueleze hiyo ni nini wewe?
Wewe sikiza.
Tueleze hiyo ni nini?
Kumbe wewe Hata mzee wangu.
Hiyo ni nini?
Huyu ndiye alimweka kwa
Kumbe wewe ndio unanisababisha hiyo mambo yote hapa.
Achukue title. Ametunyang'anya kila kitu.
Mzee kararua ni
Mimi hata nimestuka. Nimestuka sana. Hebu tueleze hiyo ni nini?
Kule Tunapeleka
Hebu nieleze.
Mzee ni nini?
Umeona mchawi sasa? Nakuuliza umeona mchawi?
Wewe hebu nyamaza tuelezewe hii ni nini? Tunataka kuona ni nini hiyo.
Nisinuse.
Usinuse, usinuse.
Ukinusa utaanza kumfuata.
Utaanza kumfuata. Tueleze ni nini hiyo?
Nisifanye
Umeona uchawi kwa macho?
Inaweza Hii ni karwara.
Umeona uchawi kwa macho?
Wacha atuelezee hii.
Tueleze hiyo ni nini? Tueleze.
Yaani wewe ndio unanikula.
Wacha atuelezee, nyamaza atuelezee Margaret. Hii ni nini mzee?
Hii ni kinga.
Kinga gani?
Kinga ya kukinga uchawi wa huyu isinifikie mimi. Unasikia? Hiyo ni ngao. Hiyo ni ngao.
Kumbe yeye ni mchawi.
Si mchawi.
Huyu ni mchawi.
Ni ngao, huyu ni mchawi, lazima niwe na
Nasema huyu ni mchawi.
Hii hata nimeenda kuchukua saa hii.
Wewe
Umeenda ukachukua saa
hii.
Sikiza.
Ndio.
Bwanangu umemroga. Umechukua mtoto.
Kwa hivyo hiyo ni kinga ya kuzuia huyu urogi ya huyu.
Kukinga za huyu.
Sisikuje kwako.
Sisi tufikie sisi wote. Huyu anaweza tumaliza sisi wote.
Kwa nini wewe unaitikia maneno?
Mzee anaenda kwa waganga.
Unaendaka kwa mi sijaiona akienda kwa waganga. Hiyo sijui.
Hii niliendea.
Uliendea wapi?
Ndio Kristo wewe mzee.
Hii uliendea wapi?
Tanzania kwa babu, kwa babu. Hii ni ya kwa babu.
Kwa hivyo wewe ndio unasababisha hii mambo yote hivyo.
Hapana. Hapana.
Uliambiwa ni kinga.
Hii ni kinga.
Baba
Ya kukinga, ya wachawi.
Ya kukinga nini? Ya kukinga wachawi.
Maubaya hiyo ya huyu.
Kwa nini ulienda huko? Mbona hukukibiria kwa Mungu?
Amekinga mboma na wako ameenda.
Kwa nini?
Huyu ameshida Mungu.
Ati ameshida Mungu. Mungu hawezi shindwa. Mungu hawezi shindwa.
Huyu ni mkali huyu.
Huyu Mungu hawezi shindwa.
Huyu hata Kaini alimuona akatoroka.
Ungemwamini Mungu.
Umekinga mboma yako na bibi yako alienda na alikufa.
Ni sijakufa. Wewe ndio uliniua nikiwa hai.
Wewe ndio ulimuua wewe.
Unaona? Wewe ndio uliniua. Si ni kweli?
Unaambiwa maneno ya
Wewe ndio uliniua.
Unaona anaitikia.
Ukakuja ukaambiwa na mimi na huyu amekufa.
Hii ni kinga. Hii ni kinga.
Kwani wewe una macho? Kwani kweli huyo ndio amekorogewa kabisa?
Hiyo ni kinga.
Wewe
Unaona uchawi kwa macho na unasema wewe ndio umekuroga.
Kama si geda kwa
Na bwana
Sasa wewe.
babu. Kama si geda kwa babu.
Sasa wewe kwani hapo tusikizani.
Salome, sikia, Salome, sikia.
Kwa nini uliendea bila kuniambia?
Hii ni nini
Huku
Uliendea?
nakuuliza hii ni nini?
Hiyo ulitoa wapi?
Wewe,
Wewe unaambiwa maneno unaitikia.
Tumesindikiza baba, tukasindikiza mama.
Maneno unaitikia.
Ndio niambiwa na mama mwingine.
Mwenye anakula boma.
Twende nikupeleke kwa babu.
Nakuuliza unaona mwenye anakula boma?
Upewe ya kuzuia kinga za huyo jamaa huyo mama Mkamba.
Gai. Hiyo ni nini? Na ulisema wewe ni wa dini.
Mimi ni wa dini.
Wewe ni wa dini na hii ni nini iko kwa mfuko? Mimi nimetolewa nini? Mimi nimetolewa nini?
Hata kwa dini. Hata kwa dini.
Hiyo
Nakuuliza hii ni nini na wewe ni mtu wa dini?
Hii si uchawi. Hii ni kinga.
Kumbe wewe ndio umekula familia yangu wewe.
Kinga. Na ndio unaona wewe hujafikiwa.
Wewe ulituma ndugu yako
Wewe
Wewe ndio ulikuwa ufuate mama.
akaingia kwa pombe ndio ufuatilie msichana Unaacha bibi yako.
Sasa ndio maana msichana amekwamilia kwako.
Ah, sio sababu.
Si ameenda na madawa ndio hii mmeona.
Si sababu, si sababu.
Si dawa ndio hii umeona.
Lakini wewe umekubali makosa yako?
Huyu mzee anajifanya ni wa
Makosa nakubali.
Umekubali.
dini, lakini hakuna.
Lakini masharti.
Sasa umeona chenye kinakula familia.
Masharti. Na sasa utakaa na yeye aje akiwa bibi yako?
Nakuuliza umeona chenye kinakula familia wewe.
Haiwezi.
Wewe unaonaje?
Wewe nyamaza, wewe nyamaza tuongee, nyamaza, nyamaza.
Wewe wacha
Amemkula aje?
Hii ni ya kukuzima.
Amekukula aje? Wewe amekukula aje?
Hii ni ya kukuzima.
Hapana. Wewe ndio umempea akakoroga, wewe ndio umeleta ukamweka kwa mfuko.
Hii ni ya kukuzima, hiyo ni ya kukuzima, ndio Leo hana nguvu, unaona leo hana nguvu.
Si ndio? Si wewe ndio umeweka hapo kwa mfuko. Leo hana nguvu.
Leo hana nguvu.
Nguvu zimemuishia.
Umeishiwa.
Wewe umeishiwa na nguvu sasa. Zimekuishia. Zimekuishia.
Hii ni dawa ya kukinga.
Tumegundua. Tumegundua wewe ni mchawi.
Si zako ziko kwa damu.
Sasa wewe ndio umeishiwa na nguvu.
Umeishiwa.
Ameishiwa na nguvu huyu.
Wazee wanaendanga kwa uchawi ama ni wa mama? Ulikuwa unaenda kufanya
Hii si ya
Kwa mama ndio wewe ulienda ukamroga.
Wewe mzee mkubwa kama Wewe ukisema unaenda kanisa.
Wewe ndio umemletea hiyo uchawi.
Wewe ulifanya wewe Hii si Hii si uchawi.
Hiyo ni nini? Hata ili mimi nitolewe hiyo uchawi. Mwanaume kama wewe.
Wewe ndio ulimfundisha hiyo uchawi.
uchawi.
Unakinga nini? Na mbona hukukinga
Ndio umesababisha hiyo mambo ya uchawi.
Alinipeleka nikakataa kwanza.
Alikupeleka?
Nikakataa.
Oh, kwa hivyo ulikuwa umempeleka. Wewe nikuulize, ulikuwa umempeleka?
Sikiza hapa. Mbona hukukinga boma yako? Kwa nini huyu alitoka kwako?
Ulikuwa umempeleka?
kama ni
Huyu
Mbona alitoka kwako?
Nakuuliza, ulikuwa umempeleka?
huyu hata hajakataa kurudi ni vile anipati.
Nakuuliza, mbona alitoka kwa boma yake?
Na mimi
unakinga?
Kunikosa.
nakuuliza swali. Hebu sikia nikuulize swali moja.
Wewe ndio unamaliza ndugu yako.
Nikuulize swali moja.
Hiyo ni yako.
Unamaliza mama yako.
Wewe ndio ulimpeleka?
unakingwa. Wewe ndio unakingwa.
Utatumaliza wewe.
Ulimpeleka?
Nini mimi?
Wewe
Umesema aje huyu ndiye alikupeleka kwa mchawi?
Na nani? Na nani?
Wewe ni nini imeko kwa mfuko?
Hii si uchawi, hii si uchawi.
Wewe si ndio ulimpeleka?
Ni kinga.
Sio uchawi ni nini?
Ni kinga.
Kinga inakinga nini basi?
Nikuulize. Nikuulize wewe.
Inakinga madawa zako.
Ulitoroka kwa
Inakinga wewe madawa.
Nikuulize wewe.
Inakukinga na umetoka kwa hiyo mboma.
Magi, Nikuulize, wewe ndio ulimpeleka kwa mchawi?
Yeye ametoa amesema ni mimi nilimpeleka.
Si amesema yeye ndio umempeleka?
Mimi nilimpeleka lini? Kwani wewe na wewe
Ulimpeleka? Wewe ndio ulimpeleka akakataa.
Wewe ndio hujielewi kwanza wewe.
Mimi tulikataa.
Wewe nimeona hujielewi.
So the solution is here. Wewe umesema wewe utarelease mtoto wake. Tushajua mzee anatumia dawa.
Si hii si dawa, hii ni kinga.
Basi hiyo kinga, yani kinga ni nini?
Ni kinga ya kuzuia huyu mchawi asinifikie mimi.
Si ni kinga dawa, yani
Kinga dawa hiyo. Kinga dawa.
Tunajua mzee unatumia kinga. Na hapa mtu anatumia kinga.
Imeonekana.
Maybe tulete pastor hapa.
Sasa pastor ndio atamaliza.
Pastor ndiye ataingia hapa amalize hii mambo.
Solution.
Na mimi nataka kulingana na hii mambo venye iko. Mimi sitaki tuongee sana. Umeridhika na kitu kiko hapa?
Nimeridhika kuhusu nini?
Umeridhika kuhusu mzee akiwa na Sara?
Siridhiki, sijaridhika. Sijaridhika.
So unataka aje?
Mimi nataka huyu arudishe hiyo title na huyu apeane mtoto wa wenyewe. Juu siwezi kubali Sara akuwe bibi yake.
Lakini sasa hamwezi kubali.
Na huyu akubali makosa yake.
Na wewe unataka aje?
Sasa
Na
mimi ni vile nilimwambia naye Ni hiyo tu.
So msimamo wako hautaacha Sara kama hujaona nini title. Kumaanisha umefanyia Sara dawa anakufuata fuata, si ndio?
Si, Sara si dawa.
Ndio hii.
Sara si dawa.
Mzee, si unipe hii dawa pia mimi watu wanikatalia hapa nje.
Wakupende.
Nipe dawa.
Hii ni yangu.
Sasa pia mimi nataka yangu.
Nitakupeleka.
Kucha tuongee.
Nitakupeleka kwa babu.
Yaani mzee mzima kama huyu anabeba dawa.
Unaona?
Dawa Ya mapenzi.
Wewe unaitikia tu maneno.
Wewe ndio ulimpeleka akakuwa na hiyo dawa.
Hii ni ya mapenzi.
Si wewe ndio ulianza mambo ya uchawi?
Ndugu yangu.
Eh?
Nampeleka wapi?
Wewe ndio ulimpeleka juu hakukuwa anajua madawa. Niulize.
Nipeleke mzee achukue mtoto wangu.
Mapenzi ni ya Mungu.
Na mimi siwezi kubali akuwe na mtoto wako. Siwezi kubali akuwe bibi yake.
Wapi?
Juu hiyo ni laana hata kutoka kwa Mungu.
Kinga ni ya kukinga huyu.
Huyu afanye nini?
Eh? Asikuja kutumaliza sisi wote.
Sasa mimi nataka dawa pia.
Dawa.
Ukiniambia kitu kuhusu hii dawa hata mimi siwezi sema kitu. Hii dawa ni ya nini mzee?
Sio hii.
Ni ya nini?
Yako nitakuonyesha kwa babu, mtu anapeago yake.
Wewe unaenda kwa babu?
Uko Loliondo.
Loliondo.
Loliondo Tanzania.
Kuna mtu anakuleteanga ama unaendeanga?
Mimi naenda.
Hadi Tanzania.
Kwa babu na tusalimia na babu na tunakaa siku tatu tukiongea. Tukiongea ananionyesha. Ndio huyu huyo mama, ndio huyu huyo mama.
Anaroka.
Ona vile anasunguka. Hadi namwambia hebu tuone akienda. Hadi kule anaendaga.
Anaonekania wapi?
Kitui.
Mama anaenda Kitui.
Kitui huyu.
Huyo mkienda Loliondo anaonekania wapi? Kwa kioo?
Kwa kioo, kwa kioo hapa kwa ukuta. Inajileta tu. Naonyesha nani, unaona huyu ndio anamaliza. Huyu ndio anamaliza kila kitu. Namwambia hebu tuonyeshe anaendaga wapi. Si ati tunapigania kitu sijui.
Sasa wewe unajua kila kitu.
Kila kitu.
Sema.
Kila kitu.
Sema.
Kila kitu. Ndio unaona mimi nakuaga mkali tu kwa sababu naona kila kitu, kila kitu. Unaona? Hata wakakusumbua. Wala kwa babu unaona nani huyu ndio unisumbua, huyu uniharibia kazi.
Kwa watu nani umepewa dawa? Na sasa nani aliroga ndugu yako?
Ni huyu.
Si wewe.
Si alionekana. Ni huyu. Hata tukaenda na wewe. Loliondo kwa babu atakwambia tu.
Inaitwa Loliondo.
Loliondo.
Loliondo kwa baba.
Kwa babu.
Kwa babu Tanzania.
Mzee miaka mingi sana.
Hajakufa?
Hajakufa, yuko babu tu.
Bado nywele ni za white white.
Hata hana nywele za hizi zilimwagika. Ni kukaa.
Sasa mzee tufanye hivi. Mimi nataka tuachane mambo na mimi nataka mimi nishajua. Wewe umefanya hii mambo yako.
Nishajua.
Mimi nataka tuone venye tutasoti hii mambo sasa.
Yeah.
Tuone venye tutasoti hii mambo. Mimi nataka tukae chini tuongee na bibi yako.
Haina tatizo.
Aniambie ako na uamuzi gani na huyu. Alafu mimi tukimaliza pale ndugu yako
Wewe. Hebu kujeni hapa muongelee hapa. Sasa mmeenda huko, si mkuje muongelee hapa tusikie hata sisi.
Wewe tulia.
Ndugu yangu hapo huko msituni.
Kujeni muongelee maneno hapa.
Sasa tumuone.
Anaishi kwa msitu.
Anaishi msituni.
Hamsikii nyinyi. Mzee John, si mkuje tuongelee maneno hapa.
Wewe na wewe.
Mbona mmeenda huko na sisi mmetuacha hapa?
Wewe ile kitu inakuharibia ni kielele tu.
Yafaa waamshange watu kwa ploti.
Nataka sasa hebu ongelee maneno hapa kila mtu asikie.
Yafaa waamshange watu.
Mbona mmeenda huko?
Mimi nimejua kenye nimeenda kufanya pale. Na mimi nimeongea na mzee.
Semeni mnaongea masaa kama 10, sisi tumekaa hapa.
Mzee tushaongea mambo yetu na sisi tumemaliza.
Tushamalizana sisi.
Mnasema nini?
Tushamalizana. Kama uko na kitu ya kuongea, uko na kitu ya kuongea?
Sema machache tu.
Nataka kukaa chini niongee, kuna maswali nataka nikuulize mingi sana.
Niulize.
Unijibu kwa kando na hawa watakuwa na nimalizane na huyu. Ni release muende nyumbani. Umesema tunaenda kuona mzee penyako. Mzee anaishi wapi?
Mzee anaishi Soweto kule mtoni. Kule mtoni.
Kwa mto.
Kwa mto.
Mtaro.
Kwa mtaro ile huko chini. Ile kwa sewage huko.
Huyu ndio amemroga na hiyo dawa.
Kwa sewage.
Tutajua mwenye na hiyo kazi wewe.
So
Tutajua tu.
Sasa.
Pasta akikuja tutajua kila kitu.
Tutajua tu. Usijali.
So kama uko na kitu ya kuongea mzee, ongea hapa. Kila mtu aongee kitu, kama kila mtu ameridhika tuende na pengine. Mzee, kama una kitu ya kuongea uniambie. Hata basi kama una kitu ya kuongea.
Sina kitu ya kuongea, ongea na hawa.
My people, mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kituo Smart KE TV. I think wengi wenu wamejua Loliondo ndio hapa. Loliondo ni maeneo. Asante. Sina ubaya. Karibu. Simama, tutafuta tu mahali usimame ujienjoy mzee. Ndio tujue Loliondo ndio wapi. Mimi nimesema asante, wacha nibaki kuongea na huyu kidogo. Tuone, lakini hata tukiongea na huyu maybe sijui itakuwaje ama sijui tuongee tu na huyu na huyu. Wanawake si vizuri kupigana. Mwambie ukweli. Uko tu nikiongea na nyinyi hamutapigana.
Hatutapigana.
Mtaongea kama watu heshima. Tunataka kukue peace between wewe na wewe. Wewe uishi kwa hiyo familia. Uishi kwa hiyo familia.
Nishaishi hapo.
Lakini sasa ukai huko.
Saa hii sikai huko.
So sitaki mkuwe na mambo mingi. So nataka tukae chini tuweze kuongeleshana mimi na wewe mostly. Nataka nijue mengi kukuhusu. Nijue huyu mengi kumuhusu. So mimi nimesema asante, Mungu azidi kuwabariki. If you have something to comment, you can comment down there at Kituo Smart KE TV. Tutuambie wazo lako ni lipi. Loliondo tunaenda ama hatuendi? Maombi tunafanya ama hatufanyi? Mzee tunaenda kumuona penye yako kwenye anaishi ama hatuendi? Mimi nimesema asante. Kama bado uko na sisi, comment down there pia. Mungu azidi kuwabariki. Tukutane next time. Bye bye.